Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vitakusaidia maishani ni kujua kuchagua marafiki. Kwa maana marafiki ndio watakao kuwezesha wewe kufika pale unataka kufika kwa asilimia kubwa, ama kukuchelewesha kufika pale ambapo ungetaka kufika. Na haswa ukizingatia kwamba kuna watu wamekwisha kufanya utafiti wakagundua kwamba marafiki zako watano tukiwaangalia leo hii wanatuambia kwamba wewe ni mtu aina gani. Ama nikichukua simu yako nikaangalia messages za marafiki zako, the way umechat nao watu watano, I can tell wewe ni mtu wa namna gani. So what I'm trying to say ni kwamba kama Mkristo unatakiwa ujue jinsi gani ya kuchagua marafiki ili uweze kufika kwa your destiny. Si rahisi kuwa na marafiki wenye mawazo finyu alafu wewe ukawa na mawazo makubwa na ukategemea kufika. Inawezekana wakati mwingine unawaambia mambo yako na wakakukatisha tamaa kila siku, kwambia bwana, hii haiwezekani, kwa sababu akili zao na nguvu walizonazo kwako zinaweza kukufanya wewe usifikie malengo hayo. Nitakutolea mfano mzuri tu. Ukimwangalia David, King David alikuwa amejihusisha na urafiki kati yake yeye na mtoto wa mfalme Jonathan. Kwa kufanya hivyo ilimrahisishia sana yeye kuweza kujua siri za ufalme na kujua ni siku gani mfalme amekasirika au siku gani mfalme alikuwa akimwalika ili aweze kumuua. Lakini kama asingekuwa na rafiki Jonathan, kungekuwa na uwezekano mkubwa pia wa yeye kupoteza maisha, kwa sababu angealikwa na mfalme na yeye angeenda tu pasipo kujua chochote. So kama Mkristo, jua kuchagua marafiki. Jua kwamba wewe hao marafiki wana uwezo kufikisha kule unataka kufika. Biashara unataka kuifanya, elimu unaosoma, mafanikio ambayo unatamani kuyafanya, ama huduma ambayo unataka kuifikia na kuifanya vizuri kabisa, itachangiwa sana na marafiki zako wanaokuzunguka, kwa sababu wao wanaleta mawazo mengi kwako. Yes, so chagua marafiki wazuri ili uweze kufika pale ambapo ungependa kufika. Kuwa makini katika hilo na ubarikiwe.